Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA inakusudia kuachana na utaratibu wa ukusanyaji kodi kwa kutumia mfumo ghafi wa makaratasi na badala yake kutumia mfumo wa kielektroniki unaotajwa kumwezesha mfanyabiashara kulipa kodi bila kufuatwa na maafisa wa TRA. Kamishna wa TRA Dr. Edwin Mhede, baada ya kumaliza kikao na wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya, amewaambia waandishi wa habari kuwa mfumo huo mpya umeanzishwa kwa kutumia kifungu cha 91 cha sheria ya mapato ya mwaka 2004 iliyorejewa mwaka 2008 na itakuwa msaada kwa wafanyabiashara na mamlaka husika.
Taarifa zake alizonazo, ana TIN, ana namba ya simu, mamlaka inachukua hatua dhidi ya watu kama hao kwa mujibu wa sheria. Kipindi kile ilikuwa ni ngumu kudetect, kumtambua mtu anayekuja kuharibu mnada, lakini sasa hivi kwa taarifa ambazo anajisajili ni rahisi kuweza kuelewa kama ni fulani amefanya huu mchezo, na tunamuengage. Kama endapo ni makosa ya kibinadamu tutajua, lakini wanao wenye nia mbaya pia tunaelewa na tunachukua hatua. Lakini kwa upande wa makusanyo ya kodi ya serikali ni kwamba tulikuwa tukikusanya chini ya shilingi bilioni 1 kukomboa kodi kwa mwezi. Hapa napozungumza, mwezi wa kwanza uliopita, mwezi wa kwanza, taarifa ambazo tulikuwa nazo za kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza tulikuwa na bilioni 1.4. Kumbuka tulikuwa tunapata chini ya bilioni 1, lakini ndani ya mwezi mmoja tu tumepata 1.4 bilioni. Na hela tuliotumia kupata hiyo fedha ni kidogo, kwa maana kwamba tija ya ukusanyaji wa kodi ya serikali kwenye vifaa vilivyotelekezwa imeongezeka. Na si hilo tu, mnada huu wa hadhara ulikuwa unafanyika mara moja kwa wiki. Mara nyingi ulikuwa unafanyika siku ya Jumamosi. Mimi nimepata kupokea taarifa kwa watu mbalimbali waliokuwa wakisema kwamba mnada wa aina ile wa kufanyika siku ya weekend na mara moja ulikuwa ukinyima fursa ya watu wengine ambao hawawezi kuja siku hiyo kwa sababu labda ya imani au kwa sababu ya majukumu mengine, walikuwa wanashindwa kuweza kufika. Lakini sasa hivi minada inaendeshwa zaidi ya mara moja kwa wiki, na kimsingi minada ipo kila siku. Mtu akiingia hata kwenye mfumo anakutana na hizo facility na anaanza kufanya manunuzi kama anataka. Kwa kwangu mimi ninaona kabisa kwamba hayo ni mafanikio makubwa. Sasa kuelekea mbele ni nini? Lengo letu tunataka tuhakikishe kwamba bandari ya Dar es Salaam inakuwa na ufanisi.
Albert Chalamila ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Yeye amewataka viongozi kuwa waadilifu na kuzingatia maslahi mapana ya taifa, ikiwa ni pamoja na kuelimisha wafanyabiashara kulipa kodi.
Zamani tunakumbuka viongozi sisi tulitumika zaidi kufundisha wafanyabiashara kukwepa kodi. Mfanyabiashara haina shida bwana, hebu wewe niletee tu milioni 100, wala na shida, mimi nitaongea na meneja wa TRA. Na meneja wa TRA anakwenda pale, unamkaribia pale meneja wa TRA, umeshachukua milioni 100, basi imekwenda, na huyo mfanyabiashara amekwepa kodi. Wafanyabiashara ilifika kipindi mnakuwa na confidence kubwa kuishinda jamhuri. Kwa nini? Kwa sababu mmeshamalizana na viongozi. Sasa leo hii mimi nisisitize kwamba mfanyabiashara, wewe shika miongozo na kanuni zako za ulipaji wa kodi, wala usiende kuinvest kodi yako kwa mtu yoyote anayeitwa kiongozi. Hebu mnipigie makofi kwa hilo, naona mmenyamaza. Na Kamishna General hapa mbele ya mimi, wengi walijua huyu bwana huyu ni katili kweli kweli. Ni katili kweli kweli kwa sababu huwa pia sihamasishi hayo.
Aliposhika tu hatamu ya uongozi, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua njia kuu ya kufikia uchumi wa kati ni kuwa na Tanzania ya viwanda inayotegemea kwa kiasi kikubwa ulipwaji wa kodi. Esau Godwin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.